It's all about Consumer Awards, na sasa tupo kwenye ile top 5 ambayo walipendeza sana kwenye usiku huo wa Consumer Awards. Na bila kupoteza muda, huyu ni Jessica Beauty Zone. Huyu ni mdada ambaye alipendeza akishikilia nafasi ya tano. Kiukweli makeup on point, kwa sababu yeye pia ni mfanyaji makeup na ndio biashara yake. Na usiku huu pia alipata tuzo, hongera kwake. Lakini pia the dress was all very very much on point, na kutokana na watu wengi waliopendeza, na ndio maana ameshika nafasi ya tano. Hivyo tumpongeze sana Jessica Beauty Zone, na kama bado hauja subscribe, tafadhali sana tap subscribe, like na ucomment kwenye hii channel yako, uniambie sasa kwenye hii list ambayo nimeweka hapa, nani alistahili kuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Okay, Jessica ndio huyo hapo, slides zinaonyesha hizo ni video zake zingine za Instagram alizoziposti yeye mwenyewe, zingine picha akipigwa kwenye matukio mbalimbali ya Consumer Choice Awards. Kwa hiyo bwana, blue ndio rangi ambayo yeye aliichagua na ilimpendeza kweli kweli. Hii ni blue Masai. Okay, nafasi ya nne bila kupoteza muda inashikiliwa na huyu dada hapo. Kiukweli mpaka sasa hivi nimeshindwa kujua jina lake, lakini amependeza sana. Very classic, very neat, very simple. Yes, alikuwa ameongozana na watu wengine wawili. Natamani kujua ni wa colleague wake au ni vipi au ni vipi, lakini sisi hayo hayatuhusu, tuko hapa kuangalia gauni. Alipendeza sana mtu, unaweza ukachukua mshono huo hapo kwa ajili ya matumizi yako jamani. Mishono hii unaweza ukatumia kwa ajili ya matumizi mengi mengi mengi. Kama huo mshono hapo, kiukweli binafsi nimeupenda na nimeukubali sana sana sana. Ameshikilia nafasi ya nne, lakini very neat, very classic, very elegant. Nakwambia very very demure. Amependeza sana. Sasa tunaendelea kumwangalia kwenye picha tofauti tofauti na jinsi ambavyo aliweza kushine na gauni lake, lakini pia hatujapata picha ya peke yake. Tumepata picha akiwa na wenzake hao hao ambao ameweza kupiga nao picha kwa usiku mzima, lakini tutaweza kukuletea picha kama tutaweza kumpata peke yake pia, kwa sababu hata nafasi ya tatu ambayo ikishikiliwa na mwanadada Hamisa Mobetto bado hatujapata picha zake rasmi kabisa, lakini kwenye video ukimtazama amependeza sana sana sana. Lakini this time anafaa kushika nafasi ya tatu kwa sababu wapo walioweza kupendeza zaidi yake, na hawa watu waliopendeza masatini hayajahusika jamani. Wanapenda sana watu kushona vitambaa vya satini, lakini this time kidogo wameweza kujirekebisha. Sasa hata hapa unavyoona hakuna satini ambaye amependeza yuko hapa, kwa sababu wengi waliopendeza walifanya option ya vitambaa tofauti tofauti na wakaweza kupendeza. Huu ndio upande wa nyuma wa gauni la Hamisa Mobetto. Alipendeza kweli kweli, uongo dhambi, ndio maana lakini ameshikilia nafasi ya tatu. Maanake kuna watu ambao waliweza kubaruza na kudamsh zaidi yake yeye, lakini pia aliweza kupata tuzo usiku huu. Hiyo ni picha ya pamoja akiwa na Baba Levo. Ehe, waliweza kupiga picha mbili zote zikiwa kali sana, na hizi ni picha tu chache chache ambazo wameweza kuposti kwenye page ya Consumer Awards Africa. Okay, tunaendelea mbele kwa sababu huyu nimesema ni nafasi ya tatu, basi ujue tu kuna nafasi ya pili na nafasi ya kwanza. Sasa nafasi ya pili hii hapa inakujia, imeshikiliwa na the host herself. Huyu host sio Mtanzania, huyu host ametoka Ghana. Ametoka Ghana jamani. Ghana, na aliweza kuvaa nguo mbili. Hiyo hapo ya whitish kama cream hivi, kama nude fulani hivi, kama gold fulani hivi, akavaa na ya blue. Jamani, zote ameua. Zote nguo mbili ameua vibaya mno, lakini bado ameshikilia nafasi ya pili. Umeona gauni hiyo eh? Details on point kabisa. Nimekuletea picha ya karibu akiwa na hosti mwenzake Maulid Baraka wa Kitenge. Kama unavyomuona pia kwenye picha tofauti tofauti, gauni lake lilikuwa simple lakini very very classic kama ambavyo unamuona. Very neat, very classic. Hosti wetu kutoka Ghana. Huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mtu maarufu huko Ghana, lakini pia ana foundation yake, ana vipaji tofauti tofauti. Ameweza kuwakilisha wageni kwa style tofauti tofauti, ambayo hizo zote mbili zimependeza kweli kweli. Sasa ukimaliza na nafasi ya pili, tunapata nafasi ya kwanza. Round of applause to Chioma.
Yes, huyu anaitwa Chioma Good Hair. Huyu ndio anashikilia nafasi ya kwanza kwenye waliopendeza kwa upande wa wanawake kwenye usiku wa Consumer Choice Awards ambapo ulifanyika kwenye ukumbi wa Superdome Masaki. Umeona gauni hiyo, eh? Umeona details, umeona hapo no satin, no chiffon, no bling bling kuwakawaka, eh? Lakini amependeza sana, amewakilisha wa Nigeria vizuri sana. Huyu mwanadada Chioma Good Hair anakaa Nigeria ama ni raia wa Nigeria. Yes, jamani, mwaka huu namba 1 na namba 2 imeshikiliwa na watu wa nje na sio wa Tanzania. Lakini yote kwa yote amependeza sana. Wewe mwenyewe unaweza ukaona ubunifu wa hali ya juu, picha zimepigwa classic vizuri sana, yani look yake inatamanisha aiishi hamu. Basi na wewe unaweza uka comment hapo chini kwenye comment section uniambie umejisikiaje kuona look ya mwanadada huyu ambayo ni very liberating, yani inatupa wasaa na sura mpya kwenye masuala ya fashion, kwamba vitambaa ni vingi sana tunaweza tukavitumia, sio lazima tutumie vitambaa vya satini, vitambaa vya lace material ambavyo kila siku tumevizoea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.